وكان يقول: لا إله إلا الله إن للموت لسكرات. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innana fi hadhihi al-layla al-mubarakah sanaishu ma'a sakarati al-maut. Usiku wa leo ndugu zangu tutaishi na mada asa Allahu an yanfa'ana biha. Tumombe Allah atunufaishe na mada hii na iwe min alqalbi ila alqulub. Sakarati almaut, uchungu wa umauti. Ahbaba rasulillah, almaut alladhi baka minhu alulama. Umauti ndugu yangu, umauti umeweza kuwaliza maulama. Alladhi baka minhu alatqiya, umauti ndugu yangu wacha Mungu mbalimbali umewaliza. Almautu alladhi baka minhu alawliya, umauti umeweza kuwaliza hadi mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal baka minhu alanbiya, bali umauti ndugu yangu umeweza kuwaliza hata mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almautu ka'sun wa kullu nnasi sharibuhu, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, addaru daru na'imin in amilta bima yurdi alilaha wa in khalafta fannaru, huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma, fanzur linafsika ayya ad-dari takhtaru. Almautu ka'sun, umauti ni kikombe, wa kullu nnasi sharibuhu, na watu wote lazima wanywe kupitia katika kikombe hicho. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, umauti ndugu yangu ni mlango na kila mtu lazima apite katika mlango huo. Ya laita shi'ri ba'da almauti maddaru, cha msingi ambacho kila mtu anatakiwa kujiuliza siku zote, baada ya umauti, baada ya kufa kwetu, nyumba gani tutapewa? Maisha yetu yatakwenda wapi? Ila jahannam waliyadhu billah, am ila aljanna? Baada ya umauti tutaruzukiwa nyumba gani? Nyumba iliyopo jahannam, Allah atukinge, au nyumba iliyopo janna, Allah atulipe nyumba hiyo. Ad-daru daru na'imin, nyumba iliyo bora inayomfaa Muislam ni ile iliyojaa neema mbalimbali ndani yake. In amilta bima yurdi ilaha, ikiwa ndugu yangu Muislamu utafanya kila ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba yako itakuwa ya neema. Wa in khalafta fannaru, ikiwa utamkhalif Allah na kumasi Allah, hakika ya nyumba yako itakuwa ni ya moto, waliyadhu billah. Huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma, katika nyumba hizi mbili lazima nyumba moja atalipwa mtu, ama ya peponi au ya motoni. Fandhur linafsika ayya dari takhtaru, basi tafakari, Jichagulie wewe mwenyewe nyumba gani unaitaka, ya jahannam waliyadhu billah, am ya janna. Wa nas'alu Allah aljanna. Sakarat almaut, uchungu wa mauti ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja sakarat almaut fi mawadhi' kathiratin jiddan fi alquran, katika pahala pengi kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika sura Qaf Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaat sakratul maut bilhaqq dhalika ma kunta minhu tahid ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Wajaat sakratul mauti bilhaq, na itakapokuja sakratul maut, sakaratul maut imekuja kwa haki kabisa, la mahala, hakuna jinsi, kila mtu lazima utamkuta kilevi cha umauti, sakarat almaut. Dhalika ma kunta minhu tahid, anaambiwa mwana wa Adam, haya ndiyo uliyokuwa ukiyakwepa wewe. Wanufikha fi sur, na parapanda itakapopulizwa, dhalika yaumul wa'id, hiyo ndiyo siku iliyoahidiwa. Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, hiyo ndio siku ambayo kila nafsi itakuja ikiwa inachungwa na ina shahidi juu yake, na ataambiwa mhusika, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ama hakika duniani wewe ulighafilika na haya yote. Fakashafna anka ghitaak, lakini leo sisi tumekuondolea wewe pazia yako. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako leo ni makali, utaona kila kitu. Naam, latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Macho yatakuwa hayana pazia ndugu yangu, kila kitu live tokea wakati wa sakaratul maut. Mwanadamu atamwona malaikatur rahma ikiwa ni mtu wa peponi, na atamwona malaikatul adhab ikiwa ni mtu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumzia sakaratul maut katika suratul Waqi'a pale aliposema, falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Falawla idha balaghatil hulqum, kumbukeni roho itakapofika katika mifupa ya koo, itakapofika katika koo. Wa antum hina idhin tandhurun, ikiwa mwanadamu yule amelazwa hospitali, iwe hospitali ya aina yoyote ile, iwe hospitali kubwa kuliko yote katika ulimwengu huu, awe amezungukwa na madaktari wawe 10 hadi 20. Huyu ni daktari wa moyo, mwingine ni daktari wa sukari, anaangalia sukari imefikia wapi, imepanda imeshuka. Huyu ni daktari wa presha, huyu anaangalia pumzi tu zikoje, huyu anaangalia mapigo, huyu anaangalia figo.
Zaidi mabingwa wale wamemzunguka mwanadamu, lakini Allah anasema itakapofika katika koo yake, ndio ipo katika stage ya mwisho roho ya mwanadamu kuondoka, na nyinyi mko karibu naye. Pengine wakati huo ndugu zako wanakukanda na maji ya baridi, pengine wanakubembeleza, wanakwambia uji ya leo ni nzuri, amka unywe. Pengine wamekuletea supu ya kuku, pengine mmoja wapo amekushika. Lakini Allah anasema wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, sisi ndo tuko karibu mno na mja yule ambaye yupo katika sakaratul maut, lakini nyinyi hamtuoni. Falaula in kuntum ghayra madinin in kuntum aqwiya, ikiwa nyinyi mna nguvu, ikiwa nyinyi ni wajanja, ikiwa nyinyi hamupo chini ya mamlaka yangu mimi, tarji'unaha in kuntum sadiqin, rudisheni roho ya ndugu yenu ikiwa mnampenda kweli, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Allahu akbar. Kam marra ya'jaz al-atibba, mara ngapi madaktari wanachemsha, mara ngapi mabingwa wanasema nimenyanyua mikono mimi siwezi tena. Hata roho ilivyo hakuna anaijua. Wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Na wakikuuliza juu ya roho ikoje, ni upepo, ni gesi, ni kitu gani? Waambie roho ni amri ya Mola wangu, hamkupewa katika ilmu isipokuwa ni kitu kidogo kabisa. Falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Ikiwa yupo mtu mwenye uwezo katika ulimwengu huu, roho itakapofika katika koromeo la mtu airejeshe na aizuie kama yupo mwenye uwezo huo. Ndugu zangu Waislamu, Allah katika suratul Qiyamah anaizungumza tena hiyo hiyo sakaratul maut, anasema kalla idha balaghat at-taraqiya wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. كلا إذا بلغت التراقية. Si hivyo, ikishafika roho katika mfupa wa mwisho kabisa katika koo, waqila man, na pakasemwa pale man raq, nani mwenye uwezo wa kumganga huyu? Nani mwenye uwezo wa kumsaidia huyu? Nani mwenye uwezo wa kumponyesha huyu? Ikishafika katika stage ya mwisho kabisa. Wadhanna annahu alfiraq, wadhannu ghaliban fi alquran idha jaat kalimatu dhanni fi alquran alkarim ma'naha huwa alyaqin. Kalimatu adhann ndani ya Qur'ani mara nyingi ikija ina maana ya uyaqini. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, hakika wale wenye yaqini kabisa ya kwamba wao watakutana na Mola wao. Mwanadamu atakapokuwa katika sakaratul maut, kila kitu ataonyeshwa, atamwona malaika, malaikatul rahma wa malaikatul adhab. Wa dhanna annahu alfiraq, pale ndipo atakapopata yaqini ya kwamba hii ndio siku ya kufarakiana ndugu zake. Waltafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin almasaq fala saddaqa wala salla. Alikuwa hasadikishi huyu maelezo ya Allah na mtume wake, hakukubali dini huyu na hakuwa mwenye kusali. Walakin kadhaba wa tawalla, lakini alikadhibisha na kuipa kisogo dini ya Allah. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta aula laka fa aula.
Ole wako kisha ole wako, thumma aula laka fa aula, kisha ole wako. Wakasema baadhi ahli alilm, roho itatolewa katika stage tatu. Katika suratu Sajda Allah anasema qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un, waambie anayewafisha nyinyi, anayechukua roho zenu, anayetoa roho zenu ni malakul maut, ambaye amefanywa wakili wa hili, amepewa kazi hii, ameteuliwa malakul maut yeye kusimamia uchungu wa umauti na kutoa roho ya mtu. Ama katika suratul An'am Allah anasema wanaochukua roho ni malaika wake wengi. Anasema hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahumul haqq ala lahu alhukmu wa huwa asra'ul hasibin. Ikiwa mmojawapo umauti utamfikia, hatta idha jaa ahadahumul maut tawaffathu rusuluna, rusul jamaa ya rasul, wajumbe wetu ndio watakaomfisha. Wakasema baadhi ya ulama al-umma, malakul maut indahu musaidihi 40 min almalaika, malaika 40 ndio wanamsindikiza na wanamsaidia katika hilo. Wakasema baadhi ya ahlul ilm, roho itatolewa kuanzia katika vidole vya miguuni inafika mpaka katika magoti ya mtu. Ni step ya kwanza. Step ya pili italetwa mpaka katika kitovu cha mtu. Step ya tatu itafika katika koromeo la mtu, ambapo wakati wa kutoka malakul maut yastaslimuha kaannahu ya'khudhu sha'ra min al'ajin, ni kama vile mtu anayetoa unywele kutoka katika unga uliosagwa au uliochanganywa na maji. Ndugu zangu Waislamu, sakaratul maut, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuepuka na hilo. Fi alhadithi as-sahih as-sarih taqulu Aisha lamma hadarathu alwafa, umauti ulipomfikia Mtume Muhammad, kana yamsahu wajhahu ash-sharifa bima'in barid, alikuwa anamwagiza Aisha bakuli ya maji ya baridi, anasema leteni maji ya baridi, kisha akawa anapakaza katika uso wake na akawa anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat. Mtume anashuhudia na kutoa shahada na anasema amma kweli umauti una uchungu. Allahumma hawwin alayya sakarat almaut, ya Allah nifanyie wepesi mimi hii sakarat almaut. Muhammad ibn Abdullah, imekuja riwaya malakul maut alipotumwa kwa Mtume Muhammad kaambiwa innaka alyawma ta'ti afdal alkhalq, hakika yako leo wewe unakuja kwa kiumbe bora kuliko viumbe wote, Habibullah, kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril alayhi salam ndio aliyekuja naye mpaka katika nyumba ya Mtume Muhammad. Wakati Mtume anamtazama Jibril kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amepewa khiari, aongozewe umri au muda umefika achukuliwe. Kila kimtazama Jibril anamwambia bali rafiqul a'la, bali rafiq al-a'la, basi na mimi simtaki mtu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malakul maut anatoa roho ya Mtume Muhammad kwa heshima zote, kwa adabu zote, kwa taratibu zote, kwa nidhamu zote. Maa hadha kulli, pamoja na yote haya, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yasrakh, alikuwa akitoa sauti anasema la ilaha illa Allah inna lilmauti la sakarat, na anajimagia maji ya baridi. Idha kana alhabibu hakadha fama baluka ana wa ant. Ikiwa Mtume Muhammad hivi ndivyo ilivyokuwa, ndugu yangu Muislam, itakuwaje mimi na wewe siku ambayo umauti utakapotufikia? Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu anatufahamisha ya kuwa waovu watakapotolewa roho watatolewa kwa nguvu zote kama ilivyokuja katika suratu Al-An'am. Allah anasema walau tara idh adh-dhalimun fi ghamarati al-maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adhab al-huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqq. Na laiti ungeliona madhalim alladhina dhalamu anfusahum, wale waliodhulumu nafsi zao kwa maasi na madhambi, laiti ungewashuhudia wakati roho wanapotolewa roho, malaika wakiwa tayari kabisa pembezoni mwao, tena wamekunjua mikono yao. Inakuja riwaya, idha kanat ar-ruh khabitha yuqalu laha ayatuha ar-ruhu al-khabitha, ewe roho iliyo khabithi kabisa, ukhruji bisakhtin min Allah, toka tena kwa hasira na ghadhab za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa roho ya mtu mwema, ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, ewe nafsi iliyotulizana, ya ayatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhia na umeridhiwa. Katika sura Fussilat Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا. Allahu akbar. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale waliosema Allah ndio Mola wetu, hatuko tayari kumsujudia zaidi ya Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na istiqama katika imani yao. Tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watawateremkia watakapokuwa katika sakarat almaut, yubashirunahum biljanna, watawapa bishara iliyo njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema malaika watakaa mbali na yule anawaona kwa macho yake wakati anatolewa roho na wale malaika wahusika, wakiwa wameshika kafan min aljanna, sanda kutoka peponi. Roho ikiwa ya mtu mwema inasubiriwa tu malakul maut akishaishika mkono yake, wanampora na kumnyang'anya, wanaizungushia na ile sanda kutoka peponi na kwenda nayo mpaka mbinguni. Kila mbingu itakapopita kwa harufu yake iliyo nzuri, malaika wanauliza man sahibu hadha ruh, hii ni roho ya mtu gani? Na ikiwa ni mtu muovu vile vile malaika special malaika wanamsubiria tu. Malakul maut akishaichomoa roho kama nywele anavyochomoa ndani ya chakula, wanamchukulia ile roho yake na kumpeleka asfal as-safilin, wal iyadhu billah. Ataambiwa tatanazzalu alaihimul malaika, malaika watampa bishara njema mu'min atakapokuwa katika sakarati al-maut, alla takhafu, msiwe na hofu, wala tahzanu, msiwe na huzna, waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, napateni habari njema ya pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio vipenzi vyenu katika maisha ya dunia na akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na leo katika pepo ya Allah kila mmoja wenu atalipwa nafsi yake kile ambacho ilikuwa kitamani. Walakum fiha ma tad'un. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea ndani ya Quran, al-insan lamma yakun fi sakrat al-maut kaifa sayandam, Vipi atakavyojuta mwanadamu? Katika suratu Almu'minun Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Madha sayuqalu lahu? Kalla إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. Atakapofikiwa na mauti katika sakarati al-maut atasema ya Rab, nipe chance, nipe fursa ya Rab, nimeghafilika ya Rab, nirudishe duniani angalau kidogo nifanye kheri. La'alli a'malu salihan, huenda nikafanya mambo mazuri. Fima tarakt, kutokana na mengi niliyoacha. Allah anasema kalla, kalimatu zajrin, haiwezekani na haitowezekana. Innaha kalimatun huwa qailuha, hii ni neno tu mtu kalisema. Katika suratu Al-An'am Allah anasema walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Na hata kama atapewa chance akarudishwa, akapewa nusu saa basi, mwanadamu atajisahau tena, atarudia yale yale maovu aliyokuwa akiyafanya, na hakika yao ni waongo. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu ahlul ilm لكل إنسان كتب له الحياة في هذه الدنيا لا بد أن يمر 5 مراحل. نعم، 5 مراحل لكل إنسان كتب له الحياة في هذه الدنيا. Kila mwanadamu aliandikiwa kuja duniani hapa lazima atapita katika vituo vitano. Almarhala alula, kituo cha kwanza, wa huwa janin fi batni ummi, wakati alipokuwa ni mtoto mchanga. Kila mmoja wetu amepita katika tumbo la mama yake, wengine miezi 7, 8, 9, lakini chukulia ni miezi 9 tumekaa katika matumbo ya mama zetu. Alikuwa akila nini katika tumbo la mama yake? Alikuwa akilia? La. Alikuwa akijisaidia? La. Katika sura An-Nahl Allah anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa hamjui chochote. Awwal ma yakhruj aljanin min batni ummi, siku ya kwanza kabisa anatoka katika tumbo la mama yake. La budda an yabki, lazima alie. Wa in lam yabki, na asipolia, al-atibba, madaktari watasema mtoto ana problem, kwa nini halii? Hapengine anaweza akapigwa mabawa akafinywa finywa ili atoe sauti tu aonekane mtoto ni mzima. Miezi yote 9 mbona alikuwa halii tumboni? Na sikulia tu, na madaktari watataka yufadhilun, lazima mtoto yule ajisaidie haja kubwa au haja ndogo, vinginevyo ana matatizo, atabakishwa hospitali mpaka ajisaidie mtoto yule. 9 ashhur hal kana yataghawat wa yatabawwal fi batni ummi? Miezi 9 yote aliwahi kujisaidia katika tumbo la mama yake? La. Walidhalika mmoja katika ulama umma anasema kwa nini mtoto akizaliwa analia? Akasema falsafa ametumia na hikma yake na jitihada yake, akasema kwa sababu amekuja katika dunia iliyojaa mabalaa ndani yake, mtoto analia. Hii ni marhala ya kwanza. Ama marhala ya pili ni duniani. Ad-dunya saa ij'alha ta'a, an-nafsu tamma'a awidha al-qana'a. Kituo cha kwanza ndugu zangu katika tumbo la mama. Kituo cha pili duniani, ambapo mwanadamu atakapokuwa katika tumbo la mama yake akishafikisha miezi 4 anaandikiwa mambo manne. Ataandikiwa umri wake, ataishi duniani miaka mingapi, kila kitu chake Allah subhanahu wa ta'ala Umri wake, riziki yake, atakuwa mwema au muovu. Na Allah jalla fi ula hamwandikii kwamba huyu awe muovu na huyu awe mwema. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu mtu hata mmoja. Lakini kile kinachoandikwa Allah anaandika, anajua kwamba mtoto huyu atakuja kuwa muovu. Hamwandikii awe muovu, bali anaandika kwamba najua atakuwaje. Ama ndugu zangu, marhala ya tatu, kituo cha tatu baada ya kutoka duniani ni kaburini. Na baada ya kutoka kaburini, kituo cha nne albarzakh, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Na kituo cha tano ni cha akhira. Ndugu zangu Waislamu, mtu anapokuwa katika sakarat almaut, Uislamu umetufundisha kuna mambo ambayo tunatakiwa kumfanyia, kama ilivyokuja katika hadithi ya Sahihu Muslim, laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Ukishamhisi kwamba anakufa, ukishaona dalili zote zinaonyesha kwamba huyu anakata roho, museme mbele yake daima la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, asa na yeye akaweza kuisikia akatamka. Ama jambo la pili ambalo anatakiwa kufanyiwa katika kikao kile, pasitamkwe maneno yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha hadartumul mayyit au almarid faqulu khaira fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun. Utakapokuwa katika chumba cha mtu anayekata roho, usiseme wa abata, jamani baba anakufa, nani atanisomesha, watoto wangu watakuwa mayatima, au mimi nitakuwa mjane, au kadha na kadha na kadha. Kila kitakachosemwa malaika wasema Allahumma amin. Tunatakiwa kuzuia ndimi zetu tusitamke isipokuwa jambo la kheri. Na ama kishahakikishwa kwamba tayari sasa mwanadamu ameshakufa na roho imeshatoka, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanyiwa ni kufunikwa macho yake, kwa sababu uchungu wa mauti wakati mwingine unapelekea mpaka macho inaondoka na roho imekuwa iko wazi. Ama jambo la pili, afunikwe mwili mzima. Ama jambo la tatu, an yuajjilu bidafni, wafanye haraka sasa kwenda kumzika. Ama jambo la tano, ikiwa ana madeni basi madeni yake alipiwe haraka kabisa. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu ba'du ahli alilm, baadhi ya ulama al-umma wanasema mwanadamu atakapokuwa yupo katika sakarat al-maut, anakata roho, wanakuja malaika mbalimbali wanamsemesha. Al-malak al-awwal yaji'u ilayhi, malaika wa kwanza anakuja kwake anamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, tuftu laka al-mashariqa wal-maghariba falam ajid laka luqmata aishin taakuluha, ewe mwanadamu, nimezunguka mimi mashariki na magharibi yote hii kutafuta hal kama umebakisha riziki yako, punje ya riziki labda umeandikiwa bado hujala, lakini nimekuta akaunti yako ya riziki tayari imefungwa, wewe leo ni wa kuondoka tu. Malaika wa pili anamwambia, ya Abdallah, tuftu laka almashariqa walmaghariba kullaha, ewe mja wa Allah, na mimi nimezunguka mashariki na magharibi ya ardhi kukuangalizia, pengine kuna kikombe ambacho umeandikiwa bado hujanywa. Falam ajid laka sharbata ma'in tashrabuha, hata maji yako unayokunywa katika maisha yako tani ngapi umeandikiwa, na kisha kwisha hata tone moja, mdomo wako utakataa kula kabisa. Ya Abdallah, ewe mja wa Allah, tuftu laka almashariqa walmaghariba kullaha, nimezunguka mashariki na magharibi yote hii. Falam ajid laka khutwatan ala al-ardi takhtuha. Anakuja malaika mwingine anasema, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, mimi nimezunguka mashariki na magharibi kuangalia hal labda umebakisha khatuwat, hatua ya kutembea, lakini nimekuta kila kitu chako kimekwisha bwana. Anakuja wanne anasema, tuftu laka almashariqa walmaghariba kullaha, nimezunguka mashariki na magharibi kukuangalizia. Falam ajid laka nafasan tatanafasu bihi, Hata pumzi zako, yuaddu laka an-nafas, pumzi zako umehesabiwa na Allah ameandika pumzi kiasi gani utapumua katika maisha yako yote, na ikishafika mwisho kabisa utastop, na ndiyo itakuwa siku ya kuondoka katika ulimwengu huu. Mwanadamu ndugu zangu, atakapokata roho, wakati anakoshwa na ndugu zake, malaika taatihi wa huwa ala khashabati alghusl, wakati anaoshwa akiwa katika sanduku ya kuoshwa. Ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, aina quwwatuka ma adhafak, nguvu zako ziko wapi? Mbona wanakugeuza watu kama wanavyotaka wao, unasemeshwa ukiwa maiti. Mbona leo wewe ni dhaifu, nguvu zako ziko wapi? Aina basaruka lima la tara, macho yako yako wapi? Mbona leo huoni? Ya ibna Adam, ewe mwana wa Adam, aina sam'uka lima la tasma', masikio yako yako wapi? Mbona leo husikii? Ya ibna Adam, aina ruhuka au aina rihuka ma ghayyarak, harufu yako nzuri iko wapi? Hukuwa mwenye kutumia perfume ya mamia na kwa mamia, mbona leo mashekhe wanakuosha na harufu mbaya, chumba kizima imeenea? Subhanallah. Nani katika maisha yake atakubali ndugu zangu kuogeshwa akiwa hai? Nani katika maisha yake yuko tayari kuvaa sanda siku moja akaonyesha tu kwamba majaribio na testi mimi kuvaa hili vazi? Wakishamaliza anafungwa mwana wa Adam pale kama vile pipi ya kifua inavyofungwa. Pipi mnajua ndugu zangu? Peremende mnajua? Inafungwa huku na huku inafungwa. Hivi ndivyo maisha ya mwanadamu itakavyokuwa wakati ambapo anaelekea katika safari yake ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani tukufu, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kullu man 'alayha fan, kila aliyekuwa juu ya ulimwengu huu ni mwenye kuondoka. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na mwenye kubaki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika si vinginevyo mtalipwa malipo yenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, ama yule atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na akaingizwa pepo ya Allah, faqad faz, huyo ndio aliyofuzu. Allahumma ij'alna min alfaizin. Wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia haya isipokuwa starehe ndogo kabisa yenye kudanganya watu. Kullu shay'in halikun illa wajha lahu alhukmu wa ilayhi turja'un, kila kitu kitaangamia, kitaondoka isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye mwenye hukumu zote na kwake tutarejea. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suratu Az-Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kwamba hakika yako Muhammad ni maiti na wao watakuwa maiti, pale aliposema innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako Muhammad ni maiti mtarajiwa, utakufa. Wa innahum mayitun, na wao watakufa. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun. Lamma mata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alipokufa masahaba walichanganyikiwa ndugu zangu. Umar bin Khattab rafa'a sayfahu qailan inna unasan min almunafiqin yaz'umuna anna Muhammadan mat Kuna watu katika wanafiki wanasema kwamba Mtume Muhammad amekufa. Umar amesahau kwamba Muhammad ni kiumbe atakufa, na aya zote zimeeleza kwamba yeye atakufa. Kwa mapenzi, jinsi walivyokuwa wanampenda Mtume, waliona umri wake bado ulikuwa ni mdogo sana. Na mimi ninasema Muhammad hakufa. Umar anasema hivyo. Muhammad amekwenda kwa Mola wake kama Musa alivyokwenda kwa Mola wake siku 40, na Muhammad atarudi. Abu Bakar Siddiq aliposikia alikuja mpaka ndani katika chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika chumba cha Aisha mtoto wake, akaja akamfunua shuka. Baada ya kumfunua shuka, amekufa, amemkuta amekufa, asema tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, ama kweli wewe Mtume wa Allah, wewe ni mzuri ukiwa hai au hata ukiwa umekufa. Akambusu sehemu za sijida, alafu akaja katika mimbar akasema, ayuha nnas, enyi watu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, enyi watu, aliyekuwa anamwabudu Muhammad hakika Muhammad ameshakufa. Waman kana ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Allah, fallahu hayyun la yamut, Allah yuko hai daima hafi. Akaanza kusoma wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Umar, الآيات كلها هذه أصبحت غريبة عنده. Aya zote zimekuwa ni ngeni kwake. Akasoma tena aya ya pili, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako Muhammad utakufa na wao watakufa. Falamma sami'a Umar ibn al-Khattab hadhihi al-ayat wa tadhakkaraha, na alipoanza kuzikumbuka, saqata ala al-ardi maghshiyan alayhi, ameanguka pale pale ndugu zangu, na amepoteza fahamu. يقول أحد أهل العلم كل مصيبة بعد مصيبة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم علينا هين. Msiba wowote ule baada ya msiba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwetu sisi Waislamu ni msiba wa kawaida tu. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Anbiya anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, na hatukumjalia kabla yako e Muhammad kiumbe yoyote yule, hakuna tuliyemjalia akaishi duniani milele. Afa in mitta anta ya Muhammadu, ukishakufa wewe Mtume Muhammad, fahumul khalidun, ni nani katika wao atakayeachwa milele katika dunia hii? الدنيا لو كانت باقية لأحد لكانت باقية لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dunia hii kama inabaki kwa mtu ingebaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqad thabata anhu sallallahu alayhi wasallam annahu qala a'maru ummati ma baina as-60 was-70 wa qalilun ma yujawizu dhalik. Na Mtume anasema umri wa umma wangu utakuwa kati ya 60 mpaka 70, na ni wachache mno watakaovuka umri ule. Tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu, kithirisha kufanya ucha Mungu ndugu yangu, hakika yako wewe ni msafiri. Safari huijui ni lini, tiketi huikati wewe, hakuna chochote unachojua katika safari hiyo. Wasari' fil khairati fi man yusari'u, fanya haraka kufanya khairi mbalimbali. Famal malu wal ahluna illa wada'i'u, mali na watoto na familia hazikuwa isipokuwa ni amana tu. Wala budda min yawmin an turadda alwadai'u, na iko siku lazima amana itarudi kwa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Al-lailu Mahma tala fala budda min tulu'i alfajri wal umru mahma tala fala budda min dukhuli alqabri. Usiku ndugu yangu hata ukirefuka vipi, lazima asubuhi utaingia tu, na kila ukirefuka usiku ndio asubuhi uko karibu mno. Na umri hata ukirefuka vipi, lazima kaburini tutaingia. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء ذلك في صحيح جامع الترمذي وفي صحيح سنن أبي داود، يقول صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هاذم اللذات. Kithirisheni jamani, kithirisheni kuutaja na kuukumbuka kile chenye kukata ladha na utamu wa maisha, almaut, umauti. Mwanadamu atakapokufa, almuslim idha mat la budda an yu'mala lahu arba'ata ashya, lazima afanyiwe mambo manne. An yughassal, lazima aoshwe. Wa an yukaffan, lazima avishwe sanda. Wa an yusalla alayhi, lazima asaliwe. Wa an yudhhaba bihi ila ghurfatihi alkhalida, na lazima apelekwe katika chumba chake cha milele. كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حذباء محمول، فإذا حملت يوما جنازة فاعلم أنك من بعدها محمول. Kila aliyezaliwa na mwanamke, hata kama ataishi muda mrefu salama salmin, iko siku atabebwa katika usafiri wa ajabu kabisa. Ma fi Mercedes Benz wala VX wala V8 wala Mark 2 wala Toyota, hakuna. Jeneza, khashaba, araba, dhalila, tena dhalili kweli kweli, na kila mtu lazima atapanda, utake usitake. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم اتبعه ثلاث، mwanadamu atakapokufa vitu vitatu vitamsindikiza, fayarji'u ithnani wa yabqa wahidun, viwili vitarudi na kimoja kitabaki, atabaki naye. Ahluhu wa maluhu wa amaluhu, ndugu zake, mali yake na amali yake, magari yake yale yatarudi. Wallahi mwanadamu, angalia ulivyokuwa huna thamani. Albait alladhi banaitahu anta biyadik, doren 3 4 5, umejenga villa kubwa kabisa. Wallahi siku utakaporudi kutoka hospitalini, maiti umebebwa, ndugu zako hawatakurudisha tena katika chumba chako ulichokuwa kilala. Ghurfat naumak hinaha hiya afdal mink. هل رأيتم أحدا مات في المستشفى ثم جيء به إلى البيت، إلى بيته، ثم وضعوه في غرفته التي كان ينام فيها؟ هل رأيتم؟ Bali wanakutafutia sehemu ghurfa simple, store labda vyumba vya chini chini, muhifadhini hapa, hata ghurfa yako wakati huo itakuwa ina thamani kuliko wewe. Allahu akbar. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنها، وإن بناها بشر خاب بانيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها. Hakuna nyumba kwa mtu baada ya kufa kwake, nyumba atakaikaa ndani yake kwa utulivu kabisa, isipokuwa nyumba ambayo ameijenga mwenyewe hapa duniani kabla ya kwenda huko. Fa in banaha bikhairin taba maskanuha, ikiwa ataijenga nyumba yake kwa kheri atakaa hanian maria, na ikiwa ataijenga kwa shari, ama hakika hapakaliki kabisa humo ndani. I'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru ahmadun warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. I'mal lidarin, fanya amali njema ndugu yangu kwa ajili ya kupata nyumba ghadan ya kesho.
Ridwanu khazinuha.